Ieri 24 febbraio abbiamo ricordato con dolore il secondo anniversario dell'inizio della guerra su vasta scala in Ucraina.
Mara baada ya tafakari na sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 25 Februari 2024, Baba Mtakatifu Francisco akiwageukia waamini na mahujaji waliounganika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani alisema, jana Februari 24 tulikumbuka kwa uchungu ukumbusho wa mwaka wa pili tangu kuanza kwa vita kamili nchini Ukraine. Ni wahanga wangapi, majeruhi, uharibifu, uchungu, machozi katika kipindi ambacho kinazidi kuwa kirefu sana na ambacho mwisho wake bado haujaonekana. Ni vita ambayo sio tu vinaharibu eneo hilo la Ulaya, lakini vinaibua wimbi la hofu na chuki duniani kote.
Mentre rinnovo il mio vivissimo affetto al martoriato popolo ucraino e prego per tutti, in particolare per le numerosissime vittime innocenti, supplico che si ritrovi quel po' di umanità che permetta di creare le condizioni di una soluzione diplomatica alla ricerca di una pace giusta e duratura.
Wakati nikifufua mapenzi yangu ya kina kwa watu wa Ukraini wanaoteswa na kuombea kila mtu, hasa kwa waathiriwa wengi wasio na hatia, ninasihi kwamba ubinadamu huo upatikane ambao unaturuhusu kuunda mazingira ya suluhisho la kidiplomasia katika kutafuta haki na amani ya kudumu. Baba Mtakatifu Francisco akitazama vita vingine katika nchi takatifu amesema,
E fratelli e sorelle, non dimentichiamoci di pregare per la Palestina, per Israele e per tanti popoli dilaniati dalla guerra e di aiutare concretamente a chi soffre. Pensiamo a tanta sofferenza, pensiamo ai bambini feriti, innocenti.
Kaka na dada, tusisahau kuiombea Palestina kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya watu wengi waliosambaratishwa na vita na kuwasaidia kwa hakika wale wanaoteseka. Hebu tufikirie juu ya mateso mengi, tufikirie juu ya watoto waliojeruhiwa wasio na hatia. Baba Mtakatifu Francisco akiendelea na mtazamo huo wa vita vilivyosambaratika ulimwenguni, pia amegeukia bara la Afrika na kusema,
Seguo con preoccupazione l'aumento delle violenze nella parte orientale della Repubblica Democratica del Congo.
Ninafuatilia kwa wasiwasi ongezeko la ghasia katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naungana na mwaliko wa maaskofu kuombea amani, tukitarajia kukomeshwa kwa mapigano na kutafuta mazungumzo ya dhati na yenye kujenga. Bado Baba Mtakatifu Francisco ametazama nchi nyingine ya Afrika na kusema kuwa
Destano apprensione i sempre più frequenti rapimenti che si verificano in Nigeria.
Utekaji nyara unaozidi kutokea nchini Nigeria unasababisha wasiwasi. Ninaelezea ukaribu wangu kwa watu wa Nigeria katika maombi, nikitumaini kwamba watafanya kazi ili kuhakikisha kuwa kuenea kwa matukio hayo kunadhibitiwa iwezekanavyo. Mawazo ya Baba Mtakatifu Francisco aidha yamempeleka katika bara la Asia na kwamba
Sono vicino pure alla popolazione della Mongolia, colpita da un'ondata di freddo intenso che sta provocando gravi conseguenze umanitarie.
Pia niko karibu na wakazi wa Mongolia waliokumbwa na wimbi la baridi kali ambalo linasababisha madhara makubwa ya kibinadamu. Jambo hili lililokithiri pia ni ishara ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi na athari zake. Kwa kuongezea, amesema mgogoro wa hali ya tabia nchi ni tatizo la kijamii la kimataifa ambalo lina athari kubwa kwa maisha ya kaka na dada wengi, hasa wale walio katika hatari zaidi. Tuombe ili tuweze kufanya maamuzi ya busara na ya ujasiri ili kuchangia katika utunzaji wa kazi ya uumbaji. Baba Mtakatifu Francisco, hata hivyo, hatimaye hakukosa kutoa salamu kwa mahujaji na waamini kutoka pande zote za dunia waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro, na hatimaye aliwatakia Dominika njema na kuwaomba wasisahau kumwombea.